Kuna wishi na wewe. Usisumbuke kipenzi. My love. Kiukweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomshukuru Mungu kunipatia mwanamke mwenye sifa za mke kama wewe.
Thank you, sweetheart. Hata mimi najivunia kuwa na mwanaume wa shoka kama wewe.
Wow. Hayo ndio mapenzi ya kweli. Na mimi nipende kuwashauri kitu kimoja.
Ni kitu gani hicho kaka? Maana wewe unaweza kufurahisha sana.
Mnatakiwa kuoana haraka sana iwezekanavyo. Maana sio kila mmoja anapenda kuiona furaha yenu. Wengine wanatamani kuona katika magomvi.
Ni kweli shemeji. Ndio mshauri mdogo wako afanye hivyo. Maana hata mimi natamani sana kuitwa mke wa Uwezo.
Naelewa sana. Na hicho ndio kipaumbele changu cha kwanza from leo.
Shem, karibu chakula.
Asante Shem, mimi nimeshiba.
Brother. Hao upendi ugali mlenda?
Hapana, yani katika safari nimeanza nimetoka nimeshakula mara ya kwanza. Kwa hiyo niko vizuri. Na hivyo hiyo mboga ndo naipenda, ndio mboga ya Tanzania hiyo.
Hata suna.
Hapa ni nyumbani kila siku nakulaga. Kwa hiyo ondoa wasiwasi ndugu yangu.
Hongera sana kwa kumaliza masomo yako.
Thank you brother Mayongo. Alafu kaka, nilikuwa naomba nikuombe kitu kimoja kama hutojali. Kwa kuwa nimemaliza chuo, nilikuwa naomba niende nyumbani nikawasalimie japo wazazi.
Yaani bado unawaza kwenda kudeka kwa mama. Yaani watoto wa mwisho bwana. Sasa iko hivi. Nimekuita uje hapa nina maana. Mimi tayari nimeshapata kazi. Na nina mshahara mzuri tu. Na kwa kuwa tulizaliwa wawili kama mboni za macho, naahidi kukutafutia kazi. Sawa dada?
Okay. Vipi? Niandae chakula gani? Maana nilikuwa nishazoea zamani ulikuwa unapenda ugali samaki. Sijajua sasa hivi, maana nyakati zinabadilika.
Mimi sijabadilika. Yaani hivyo hivyo.
Mwanangu Suzana, hivi una mpango gani na huyo Uwezo wako? Maana siwaelewi kabisa. Kwa kifupi sikuelewi wewe wala yeye, mnanichanganya.
Tuko kwenye mpango wa kuoana. Na hivi punde tu utapokea posa.
Na iwe kweli, maana nyie mabinti wa siku hizi mnaongoza sana kwa kuongeza sifuri mbele. Utakuta mwanangu umeshadanganya kidogo tu mama umejiachia. Na mwisho wa siku ukiachwa unabaki na aibu hapa mtaani.
Mimi mwenyewe namkubali Shemu Uwezo, maana huwa ananiletea chips kabla hajamuoa Suzana. Je, akimuoa si ndio atakuwa mlabata mzuri?
Kelele pumbavu wewe. Hem, funga bakuli lako. Yaani sisi watu wazima tunaongea na wewe mtoto mdogo unachangia. Yaani matoto ya siku hizi sijui yakoje yani.
Hata wazazi wa siku hizi sijui wapoje. Wazazi wa zamani walikuwa wakitaka kuongea jambo nyeti, walikuwa wanaondoa watoto wao kwanza.
Unaelekea wapi?
Naelekea mjini.
Okay. Kaa twende, kwa kuwa na mimi naelekea mjini. Ila mimi sio boda. Niko kwenye mizunguko yangu. Vipi? Vipi? Kuna shida kwani?
Nimesahau simu yangu nyumbani. Halafu ni muhimu sana. Kwa hiyo turudi nikachukue.
Hapana. Mimi siwezi kurudi huko kwa sababu nina mzigo wa watu na inatakiwa niufikishe haraka sana iwezekanavyo.
We kaka vipi? Kwani nimekwambia unaenda bure? Si unalipwa?
Ni sawa. Lakini nishakwambia toka awali kuwa mimi sio boda. Ni kipi hapa usichokielewa?
Haya, kata hela yako. Na wala wako niambie hauna change.
Dada, hivi nadhani kila mtu anasubu na nyinyi watoto wa kishua? Kwa taarifa yako, sihitaji chochote kutoka kwako. Niko nakupa rifi tu. Kwa hiyo sina mpango na hiyo hela yako.
Dada samani, habari yako?
Salama, kwema?
Ya, kwema. Kuna mzee mmoja anaitwa Sheikh Kaponya. Nimeelekezwa anaishi katika mitaa hii. Sasa sijui unaweza kuwa unamfahamu.
Hapana, simfahamu, maana mwenyewe sio mwenyeji mtaa huu.
Oh. Kwani wewe unaishi mtaa gani?
Naishi mtaa wa tatu kutoka hapa.
Okay. Asante. Samani tena. Mimi naitwa Mr. Mayongo. Sijui mwenzangu unaitwa nani.
Okay, naitwa Suzana.
Vipi? Naweza nikapata mawasiliano yako kama hutojali?
Kaka, wewe umekuja kumtafuta Sheikh Kaponya au umeletwa na mambo yako mengine? Sorry, mimi sigagi namba kwa watu nisiowafahamu.
Mwamini? Wewe Mwamini?
Asema.
Mwamini? Yaani mimi napiga makelele kule ndani kumbe uko hapa tu nje na unasikia umenyamaza. Haya, nani kaingia chumbani kachukua hela yangu?
Kwani shilingi ngapi mama?
Yaani nimeweka 2000 yangu maskini ya Mungu dagaa mmeshapita nayo jamani.
Mama, ndio maana serikali inawashauri mwe mnaweka hela zenu benki. Ona sasa umepoteza kizeni.
Yaani mimi shilingi 2000 nikaweka hela benki, si ndio? Alafu au utakuwa umechukua wewe Mwamini. Hem tuone. Jamani, si 2000 yangu mimi jamani. Yaani kwa ndio anajifunza wizi. Jamani mtoto huyu kanishinda mimi tabia jamani.
Ehe, ngoja nimuigizie mkaka afu nimchume hela.
Wewe katoto. Unalia nini?
Toka jana sijala na njaa kweli.
Kwa hiyo kinachokuliza ni njaa tu. Kwa hiyo nikikupa hela utanyamaza, utalia. Sawa.
Nataka nikanunue chips ndo nitashiba.
Mwanangu, hela ndio nilobakia nayo hiyo 500. Kwa kanunue kitu chochote cha kuweza kuweka utumbo kaa sawa, usipate njaa sana. Kanunua hata vitumbua. Sawa.
Nyo, mwanaume mzima atembea 500 mfukoni. Yaani bado ungekufa tu.
Wewe mtoto, unanivunjia heshima. Hujafunza kwenu eti? Wewe sasa nikufundishe.
Brother Beka.
Naam.
Ni kweli ulishauri jambo la kuoa. Na mimi niko tayari kwa hilo. Ila kinachonisumbua ni kuwa sina uwezo wa kuendesha harusi.
Sikiza uwezo. Mambo ya ndoa hayahitaji vitu vingi. Labda uamue mwenyewe.
Ukiwa na maana gani? Maana mimi ninachokifahamu, ndoa inahitaji gharama kubwa kuiendesha.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu na unajua misingi ya dini ya Kiislamu. Kama kweli una mpango wa kuoa na mmeliziana, basi mnaweza mkafunga ndoa ya jioni, kwa lugha rahisi ndoa ya mkeka.
Hivi familia yao watakubali kweli? Maana inaonekana ni familia ya wapenda sifa.
Fanya kitu kimoja, mnatakiwa mkubaliane mahali. Ukishamaliza hilo, basi kama wao watahitaji sherehe, watafanya kwao. Hapo mchezo utakuwa umeisha.
Usijali my brother. Nitaongea nayo. Naamini utanielewa.
Kaka vipi?
Jennifer, wewe ndio msiri wangu. Kuna kitu kinanisumbua hata sijui nifanye nini.
Ni kitu gani hicho kinachokufanya unakosa raha kakaangu? Hebu niambie. Naweza nikakusaidia japo hata kwa mawazo.
Leo katika matembezi yangu nimekutana na dada mmoja. Kiukweli amechanganya akili yangu kabisa. Yaani ni mzuri, alafu na vitu vyangu kabisa.
Yaani kumbe ni hilo. Unajua umenistua kweli. Yaani mimi mpaka nikahisi labda umefukuzwa kazini. Lakini kama ni hilo, wala hata usijali. Jambo jepesi sana. Cha msingi, wewe ongea naye. Nadhani atakuelewa.
Najua utanielewa namaanisha nini. Mimi namaanisha nataka kumuoa kabisa. Najaribu kumuomba namba ya simu, lakini akaninyima. Anaonekana na msimamo kweli.
Kaka, wewe ni handsome boy bwana. Alafu una hela. Unazidi kumkosa mwanamke jamani. Kwani anaishi wapi?
Kiukweli sielewi anapoishi, lakini alinielekeza mtaa, japo nyumba hajanielekeza.
Huyo lazima utampata. Wewe ongeza juhudi.
Eti
Kiukweli huyu Mwamini anataka kunishinda kabisa tabia. Na ukiendelea na hiyo tabia na kufukuza nyumbani kwangu, pumbavu wewe.
Mama, kwani kuna shida gani? Maana kama vile siwaelewi.
Hivi huyu Mwamini ni wa kunibia hela yangu mimi?
Kwani kaiba shilingi ngapi? Eti Mwamini, kwa nini unajifunza tabia ya wizi mdogo wangu?
Dada, mimi sio mwizi, ila nilikuwa nataka nimuone mama huwa anakuwa katika hali gani akiwa amechukia.
Pumbavu wewe. Kwaona utani na mimi eti?
Nisamehe bure mama yangu, lakini nyinyi wazazi ndio huwa mnakosea kutudekeza sana sisi watoto wa mwisho hadi tunajisahau.
Jamani tuzaeni tu.
Oa nigee hiyo mali mwanangu. Hao ni wadada tu, hawana shukrani hata wafanyie kitu gani mwanangu.
Ni kwa nini usifanye kazi ukapata pesa yako ya halali kama kijana? Huu mkoba namrudishia mwenyewe.
Ah, au sio? Kwa unajikuta mtakatifu sana. Sisi sio milima, tutasomana. Kalili hii sura. Sisi ndio watoto wa 92 New Brand. Izi nganganga kushiba ule mfeto mma.
Semaje? We dada. We dada. Chagua vitu vyako kama vimeenea.
Vimeenea. Asante sana kakaangu, maana vilikuwa vitu vya muhimu sana. Sijui vingepotea ingekuwaje.
Siku nyingine kuwa makini.
Samahani, nilikuwa naomba nikupatie japo hata 50,000 kama upande wa shukrani yangu kwako.
Wewe una kitu cha kunisaidia mimi. Labda kama unahitaji kujisaidia mwenyewe, punguza dharau yako. Hicho ndio kitu kikubwa sana katika maisha yako.
Kaka vipi? Bado tembea kama mtu aliyepoteza amani.
Afadhali umenielewa mtoto. Na dada mmoja namtafuta. Alielekeza anaishi katika mitaa hii.
Sasa unanitafuta mtu kwa tochi. Hebu niambie anaitwa nani?
Anaitwa Suzana.
Suzana huyu ninamfahamu mimi au Suzana mwingine?
Kwani unamfahamu Suzana gani?
Dada mmoja hivi mfupi, ana kishipu fulani hivi.
Huyo huyo. Sasa sijui nafahamu anapoishi.
Tuliza boli, umeshaingia kwenye mfumo wa Gamondi. Mimi namfahamu vizuri sana, ila ukinipa hela namuendea hadi hapa.
Yep.
Yaani mdada mzuri kama yule weza kumpata kwa shilingi 10,000. Ongeza hela bana, acha ubaili.
Haya, na yep.
Hapo sawa. Usubiri hapa hapa, naenda kukuletea.
Haya, uwai sasa hivi.
Sawa.
Hello. How is it, my only one?
I'm okay. How about you, my wife to be?
I'm fine. Alafu sweetie. Nashukuru kwa kunikumbuka muda huu. Maana nilikuwa nimemisi sana maneno matamu kutoka kwako.
Suzana, sidhani kama ana maneno mapya ya kukwambia. Yeye unatakiwa kutambua kitu kimoja. Wewe ni mwanamke special kwangu. Katika dunia hii na enjoy maisha kupitia upendo wako. Wewe kwangu ni mfano wa dawa ya ukimwi iliyotokea mbele ya mwathirika aliyekata tamaa ya kuishi na ukamtibu. Na cha mwisho, mpe hongera mama mzaa chema, maana ni kama kanipatia dhahabu ingali nikiwa katika maisha ya kutokuwa na uhakika wa kula.
Nashukuru sana mume wangu. Hata nikiwa na njaa, nikisikia maneno yako tu nashiba. Yaani wewe ni kiboko.
Nafurahi kusikia hivyo mama. Uwe na mchana mwema, almasi wa moyo wangu.
Na kwako pia sweetheart.
Love you so much.
I love you too. Shembeka,
Kumbe ni wewe. Wapi tena?
naenda dukani, karibu nyumbani.
Kwani nyumbani ni wapi?
Ni hapo tu. Nyumba ile pale.
Sawa, twende nikapafahamu.
Haya, twende. Karibu.
Shem, leo mtoto vipi?
Ni mdogo wangu.
Lakini kama namfahamu.
Wewe uliniona wapi? Au unahisi mimi ni msanii najulikana na kila mtu? Dada, huyu mgeni wako mbona anashobo sana?
Kuwa na adabu wewe. Yaani wewe huwa mdomo wako. Toka hapa.
Shemeji, samahani. Labda itakuwa nimemfananisha na mtoto mmoja ambaye nakutana naye njiani.
Samahani shemeji. Si unajua watoto wa siku hizi. Karibu tukae.
Sawa, maana duniani wawili wawili. Ni shemeji, maadamu nimeshapafahamu hapa, nitakuwa nakuja kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nipo naenda. Naomba niende, nitakuwa nakuja.
Sawa. Karibu tu kwa shemeji.
Asante shemeji. Baki salama.
Hai.
Oa vipi mwanangu? Mbona kuja maskani kindezi ndezi?
Oh mwanangu, na mshamba mmoja kazingua kinoma.
Kwani kafanyaje?
Oh, mimi nilikuwa mitaa ya kati kule nimemuona sholi fulani hivi kawaka na kipochi kikali nini. Mimi nikajua kabisa kwenye kipochi kuna mali. Nikapita na ile pochi. Oa, mwanangu sikuna mshamba mmoja akaniungia. Kila kona nawakatisha yupo, kila kona nawakatisha yupo, mwisho siku kanidaba. Kaninyang'anya kile kipochi. Sijui kamrudishia yule manzi, sijui vipi hata sielewi.
Oya we, twende tukamfukuzia akateme ngese. Unajua siku zote huruma sio malezi.
Oa, sikia mwanangu. Sasa atakuwa ameshafika mbali. Sema nini? Ngoja nikatoe ramani. Afu kuletea mafaili yote ili tukamharibie huyo mshamba.
Imeisha hiyo. Ilo usizingue.
Imeisha hiyo, nitembezee kitu.
Suzana. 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 Kwa nini unapita kama unifahamu?
Oh. Sorry. Nilikuwa sijakujua. Vipi, kwani kuna mpya?
Siwezi kukosa mpya kwako Suzana. Unatakiwa kujua kuwa umekuwa unautesa sana moyo wangu. Mimi ni jemedari, lakini nimeshindwa kuongoza kikosi bila nguvu yako.
Kuna maana gani kusema hivyo? Of course sikuelewi. Tumia Kiswahili rahisi.
Yeah. Ipo hivi. Mimi nakupenda sana Suzana. Na katika maisha yangu nimeona wanawake wengi sana, ila wewe umekuwa best of all. I mean that. I love you so much. Na nahitaji uwe mke wangu kama hautojali.
Sorry. Mimi ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo haiwezekani. Na mpenzi wangu nampenda kuliko kitu chochote katika dunia hii.
Shemeji, hivi unajua aliyosema Abiria chunga mzigo wako alikuwa na maana gani?
Mwamini, una maana gani kusema hivyo? Maana unauliza swali ambalo haliendani na umri wako.
Kama kuna vitu vitimizi kwa dada Suzana, jitahidi vitimize.
Shemeji, unazidi kunichanganya. Hebu nenda kwenye pointi yako ili nikuelewe vizuri.
Kuna mtu mmoja anaonekana anataka kumuoa Suzana, alafu anaonekana ana hela. Kwa hiyo usipokuwa makini Suzana ataolewa na mtu mwingine.
We, ni nani huyo anayetaka kulina asali kwenye mzinga aliyotengeneza mimi?
Changamka, shauri yako utakuja kunikumbuka siku moja. Maana ukikiona cha kawaida mwenzako atakiona dhahabu.
Hii haiwezekani. Itakuwa Suzana akamtuma mdogo wake ili niweze kumuoa kwa haraka. Usijali mama, mimi ni wako tu.
Haya, kata hela yako na wala wako niambie hauna change.
Dada, hivi nadhani kila mtu anasubu na nyie watoto wa kishua? Kwa taarifa yako, sihitaji chochote kutoka kwako. Niko nakupa rifi tu. Kwa hiyo sina mpango na hiyo hela yako. Siku nyingine kwa makini.
Samahani, nilikuwa naomba nikupatie japo hata 50,000 kama upande wa shukrani yangu kwako.
Wewe huna kitu cha kunisaidia mimi. Labda kama unahitaji kujisaidia mwenyewe, punguza dharau yako. Hicho ndio kitu kikubwa sana katika maisha yako.
Kiukweli najikuta nampenda huyu kaka, maana ndoto zangu ni kupata mwanaume kama huyu kijana jamani, ila ni mzuri. Ngoja siku nikimwona nitamwambia hisia zangu, kama ataniona malaya basi, lakini nimempenda bure huyu kaka jamani.
Tangu Suzana,
Abe mama,
naomba nikushauri kitu kimoja nikiwa kama mzazi.
nakutegemea sana mama yangu. Wewe ndio taa yangu, na chochote utakachoongea kwangu ndio nguzo ya maisha yangu.
Katika maisha, kosea vyote, ila usikosee kuchagua mume. Maana mume ndio taa na mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini kwa hilo.
Mama, wanataka kuniambia kuwa Uwezo anaweza akawa sio chaguo jema kwangu?
Hapana, sina maana hiyo. Ila mimi sikuwa makini kwa hilo, na ndio maana hadi sasa mnaishi na mimi mama yenu, wakati babani yuko sehemu nyingine kabisa, tena akihudumia watoto wa mwanaume mwenzake.
Ehe, tena bora umenikumbusha, maana mara nyingi kila nikitaka kukuuliza hili jambo nakuwa nasahau. Hivi mama, kwa nini baba aliamua kututelekeza sisi familia yake?
Mimi huwa sipendi wanangu mjue nini kilichotokea baina ya mimi na baba yenu. Haya ni mambo ya sisi wazazi, hivyo Kuwa makini na chaguo lako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nilikutana na yule dada kwa mara nyingine.
Alafu ikawaje?
Nilijaribu kumwambia hisia zangu, lakini akaniambia kuwa nimechelewa. Yaani maana yake ana mwanaume mwingine. Niliumia kweli dada yangu.
Atakuwa anakupima ili aone una msimamo gani. Maana sisi wanawake huwa tunapenda wanaume sahihi kutokana na nyinyi wanaume mnavyotuumiza.
Kama ndo hivyo sawa, lakini nilikuwa naelekea kukata tamaa kabisa, kwa sababu ninavyofahamu mimi, huwezi kubadilisha moyo wa mtu akipenda, zaidi ya kujisababishia maumivu tu.
Haupaswi kukata tamaa, maana mambo mazuri hayataki haraka. Subira yavuta heri.
Nashukuru kusikia hivyo dada yangu, ndio maana nikatamani kuendelea kuwa hapa na wewe, maana ni msaada mkubwa kwangu.
Kuwa na amani, mimi ndio dada yako bwana. Lazima nipambanie kupata wifi sahihi kwako.
Mama, jikaze, Mungu atakujalia utapona.
Nawapenda sana wanangu, lakini sijui hata hospitali tunaweza kuendaje, maana hatuna hata pesa.
Mama, usiseme hivyo, utapona.
Ngoja nimpigie bajaji.